Pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete, pete. Nahisi
Kauna vipi? Hey.
Asante sana.
Hii ni nini?
Pete, pete, pete yangu.
Ni pete.
Nimeuliza, nataka kupata majibu. Hii ni nini? Ninaiona kuwa ni pete, nataka kupata majibu. Umeitoa wapi? Na kwa nini mna hii pete?
Una unaweza kujua mahali ambapo waliweza kuitoa.
Yaani hiyo pete tuliiba na ndio imesababisha haya matatizo yote mpaka tufike huku. Ila nashukuru kwa msaada wako kuwa nimerudi salama, maana sikuwa natarajia hivyo. Ila nakushukuru sana.
Okay. Sawa. Sawa. Seni. Chukua hivyo vitu, rudisha kule ndani. Tumemaliza kazi ya leo.
Asante, tunashukuru.
Sawa.
Pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete, pete. Nahisi dunia imeniangukia, naanza kulia, imenielemea, yote napitia ni hatima.
Samahani kwanza, ninaona nyuma yako una mgeni. Kutoka wapi?
Nahitaji kumuona Ki.
Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Kuna nini hapa?
Hamna tatizo.
Samahani, ningeomba maji ya kunywa maana nina kiu sana.
Subiri nakuja.
Asante.
Huyu ni nani?
Ni mtu tu alikuwa anahitaji msaada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shadi. Hamna.
Inakuwaje?
Hata mimi mwenyewe sielewi, yaani umepatikana patikana hapa vipi yani?
Mimi ndo naweza kuuliza kama umefika fikaje hapa?
Yaani kama miujiza. Nimekutana na huyu barabarani na nikamwambia kwamba anahitaji msaada ili nipate njia hata ya kufanya nini, ya kuondoka huko mjini. Lakini amenileta hapa, ndo nakuja kushangaa nimekukuta hapa.
Jamani, kweli Mungu anafanya mema. Nimeshangaa kukuona. Ile sisi hapa ndo mahali ambapo tunakaa, tunaishi hapa na mzee Tipi.
Hapa?
Ya.
Tipi mko naye hapa?
Ndio tuko naye.
Hamna.
Jamani.
Kwani mnajuana?
Ndio tunajuana naye.
Basi sawa.
Asante.
Kaka. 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 Kaka.
Naam. Kamna.
Naam.
Huyu ni nani?
Huyu ni ndugu yetu. Isivyo tuliweza kuambia kwamba tuliweza kuachana kwenye mazingira ya kutatanisha.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Shado.
Shado. Okay. Niseme karibuni kwanza.
Asante sana.
Karibuni kwenye kijiji.
Asante.
Kuna kazi naifanya. Tutazungumza baadaye.
Asante sana.
Kamna.
Naam.
Mkaribishe mwenzako.
Ndio.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete, pete. Nahisi dunia imeniangukia, naanza kulia, imenielemea, yote napitia ni hatima imepangwa na Mungu. Pete, pete.
Hodi. Hodi.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Njoo huku, mbona umekaa huko mbali?
Nisubiri nakuja.
Sawa basi.
Asante.
Njoo ukae.
Sitokaa, muda wangu ni mchache sana.
Haya shoga yangu, unaweza kuniambia kama wewe ni nani?
Okay, Shamimu, nimekuja kutembelea. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka unisaidie.
Haya shoga yangu, msaada gani?
Si unajua ni rafiki yangu. Yule kaka nimetokea kumpenda.
Huyo kaka mnaishi naye nyumbani kwenu. Hapo shoga yangu, inabidi ujipendekeze kwake. Wewe unamfulia nguo, wewe unamwandalia maji ya kuoga na wewe unamwandalia chakula. Atakapoona hizo dalili atakuelewa tu. Sababu ni mwanaume, ataelewa hisia zako kupitia hivyo vitu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Aya.
Asante sana kwa ushauri shoga yangu.
Aya shoga yangu, nashukuru.
Okay, tuonane siku nyingine.
Aya, kwa heri shoga yangu. Chief. Heshima yako mkuu.
Asante.
Chief, kuna mtu anachezea familia yako.
Kivipi?
Kuna mtu anatoka na dada yako kimapenzi.
Asante. Asante kwa taarifa.
Pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu.
Mjomba. Mjomba.
No.
Habari ya asubuhi.
Asante.
Tumekuja kujulisha kwamba tunaenda shambani.
Okay. Haina noma.
Cindy, unajua mimi sijakuelewa. Yaani tumetoka nyumbani kote kule na umeamua kunileta huku. Mimi sijaelewa una maana gani.
Najua utajiuliza maswali mengi ni kwa nini nimekuleta hapa. Ila nikwambie tu ukweli, ile siku ulivyoniomba maji ya kunywa, nilijihisi mtu wa tofauti sana, na ndio maana nimekuleta hapa ili nikueleze kila kitu.
Unajua mimi sijakuelewa. Na sijaelewa unataka kumaanisha nini. Maana unazunguka zunguka huku na huku. Basi mimi niko hapa nakusikiliza.
Shado, kiukweli nina hisia na wewe. Nimeshindwa kujikaza. Nina hisia na wewe, naomba unielewe hivyo.
Nashangaa umepona. Najua hiyo pete haiko mikononi mwako. Hiyo pete iko mikononi kwa mtu mwingine. So nahitaji pete yangu haraka iwezekanavyo. La sivyo nakuja kuwaua.
Cindy, unajua mimi unazunguka sana yani. Yaani tulivyofika hapa mimi naona upo unazunguka zunguka zunguka zunguka. Hisia kivipi yani? Unataka kumaanisha nini? Kwa wazi. Eh?
Shado, nina hisia ya mapenzi na wewe. Naomba unielewe hivyo. Nimeshindwa kujikaza. Kila ninapokuona nyumbani nataka nikueleze kila kitu, lakini moyo wangu unashindwa. Na ndio maana nimekuleta hapa. Kiukweli naomba unipe nafasi kwenye moyo wako.
Cindy, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Kwanza niseme hongera, maana wanawake ni wadogo wanaweza kujieleza hisia zao. Umeonyesha ushujaa mkubwa sana. Lakini Cindy, mimi sidhani kama kwa hiki ulichoniambia kitawezekana. Kwa sababu mapenzi najiona sina bahati kwenye mapenzi. Na kuna baadhi ya vitu vinanisumbua kwenye akili yangu. Yaani siko sawa kuishi na mwanamke yote yule. Kabla kwanza nipitie vitu hivi, nilikuwa naishi na mwanamke fulani, lakini vitu vingi nilivipitia na vimenisumbua kwenye kichwa changu. Kwa hiyo sasa hivi sidhani kama itawezekana. Yaani ni kweli mimi nimechoka sana. Yaani nimechoka sana.
Shado, kwangu hautaumia na wala sitoruhusu nikuumize. Sitaki tena ujutie kwa nini umerudiana na mapenzi na mtu. Mimi ni mtu ambaye nitakuchunga vizuri Shado. Nitakufanya uweze kusahau vitu vya nyuma vyote. Kama umeumia na mwanamke, kwangu hautoipitia tena. Jua umepata nafasi nzuri, umepata mwanamke bora.
Ningeomba unipe muda nijaribu kufikiria angalau kama nafsi yangu itanipa maneno. Sawa?
Asante,
Basi sawa, nipe muda.
nashukuru sana, lakini nasubiri majibu sahihi.
Sawa, usijali, ngoja niongee na nafsi yangu. Majibu itakayonipa nitakuletea bila wasiwasi.
Asante.
Basi sawa. Unaweza kuondoka. Sawa.
Kuna nini? Mbona sielewi? Tepe, kuna nini?
Yaani yule mtu ambaye nilikwambia kuwa leo anatusumbua hapa nyuma tena tumemuona.
Okay, sawa.
Pete yangu, pete, pete, pete yangu.
Kamuna, sasa nimekupata. Naona kuwa umenidharau sana kijana. Mara kwanza nilikwambia kuwa usiwasaidie, ukajiona mjanja. Mara pili nimekuambia kuwa watafute wenzako, mrudishe pete mahali ambapo mlinizika. Nakupa bahati ya mwisho, fanya kazi yangu kijana. Usipofanya hivi, kwisha habari yako. Sijui tunaelewana?
Pete yangu, pete, pete yangu.
Kamuna, kwani kuna nini?
Tipi amekuja tena.
Nani amekuja?
Mzimu. Nimekuwa nakaa hapo nyuma, ghafla akatokea na kuniambia kwamba anahitaji pete yake, na akasisitiza kusema kwamba tusipompelekea pete yake mimi utakuwa umenipoteza mimi.
Kamuna. Yaani Kamuna kabisa, naona utani wako bado unaendelea, eh? Yaani kwa saizi tupo mahali salama, uzima anatoka wapi? Eh?
Ha? Tipi, ninachokiongea nina uhakika nacho 100%. Hivi nimekuwa kichaa, nina akili yangu bado, na saizi ni asubuhi, na hiyo akili ya asubuhi, alafu naletea mambo ya kijinga. Nakwambia mwenyezi pete nahitaji pete yake.
Sasa nakwambia huyo mzimu hata tupata, tupo mahali salama.
Tipi, jaribu kunielewa kwanza. Jaribu kunielewa Tipi, nielewe.
Haya, achana na hayo mambo yako. Kwani Shadow ameenda wapi?
Mimi sijui kama ameenda wapi. Sijui. Hapo kilicho cha ziada, tumtafute, tukae tuongee, tumalize hili jambo, kwa sababu mimi mnaweza kunipoteza muda wote huo.
Kamuna.
Pete yangu.
Salama.
Nini? Mbona unanikazia hivyo? Kuna nini?
Shadow, bado unaendelea na iko kiherehere chako.
Unajua kila sehemu sio mahali pa kuzungumzia. Basi ongea na usikilize.
Shadow, unatoka wapi na huyu binti? Yaani unajua kabisa siku hizi siuelewi na huyu binti. Yaani haujajua kile kilichokukuta hapa nyuma. Eh? Umejisahau eh? Na usisahau huyu ni mdogo wake chief. Sawa? Kwa hiyo ukileta mazege mazege hapa utatibuliwa mwanangu, eh?
Tipi. Yaani wewe unakuwa unajiamulisha kuongea mtu akiwa hajakwambia. Kuna kitu ambacho nimekwambia ambacho kinaendelea kati yangu mimi na yule mwanamke.
Okay, basi nadhani utakuwa umenielewa. Sawa.
Basi iko hivi. Yule mwanamke hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Okay, basi Shadow, ningekuomba kaa mbali na huyu binti. Sawa.
Sawa.
Oh, na kitu kingine ni Kamuna ameniambia kuwa tena amemuona yule mzimu.
Eh?
Ndio, ameniambia kuwa amemuona. So mimi ningeomba tukae na tuangalie jinsi gani ya kufanya, tuambie ni kitu gani wamemwambia. Maana tukidiscuss hakuna kitu ambacho tutakipata kama suluhisho.
Basi sawa, haina tatizo.
Haya.
Kamuna yupo ndani?
Ndio.
Sawa, muite tuongee.
Kamuna.
Shadow, mimi kitu ambacho nitakachokisema ni kwamba tuangalie namna tutakavyorudisha pete mikononi mwetu, kwa sababu nilichokiona leo mzimu alivyoingia aliniambia kwamba tusiporudisha hiyo pete mikononi mwake atatuua kabisa, atatuua, atatumaliza.
Hivi unajua kwamba Kamuna, wewe na Tipi mnakuwa mnafanya vitu ambavyo hamvielewi. Yaani akili zenu ni sawa na watoto wadogo. Ngoja nikukumbushe. Hapa hapa majuzi hapa mliniambia eti wo pete tumeipatia sijui eti ni mfalme, sijui eti ni chifu. Hapa tuko mahali salama. Mnaona sasa? Mimi nikwambie, yule mimi hawezi kunitokea. Hawezi kabisa. Na kama wewe umemuona kivyako hivyo. Sawa?
Shadow, unajua yaani unaelewa vitu ambavyo unavyoviongea?
Jameni, Mimi nimeona kabisa kudiscuss hivyo hatutapata suluhisho. Kitu ya kufanya ni tuangalie jinsi gani tutapata hiyo pete irudi tena kwenye mikono yetu.
Ndio hivyo.
Ila kudiscuss hivyo hatutapata suluhisho.
Sasa nyinyi mna idea gani?
Mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tutaona jinsi gani tutakavyoenda chumbani kwake na tupekue vitu vyake. Pengine tunaweza kukipata.
Kwa hilo hatutaweza. Ha? Yes. Yaani hiyo mtu hatutamweza kwa hiyo mbinu. Bali tutumie mbinu nyingine, bali hiyo hatutoweza. Huyo mtu hatutamweza kwa hiyo.
Ngojeni kwanza. Ngoja. Mimi nina idea. Nitaongea na mdogo wake Cindy. Mambo mengine mniachie.
Pete, pete, pete yangu, pete, pete, pete yangu, pete.